What's good in town? This is Homeland Extra. Hapa hapa tunakusogezea mastori yote ambayo yanao trend kwenye jiji lako la Arusha, lakini pia sasa hivi tuna ujio wa Aslay, atapiga bonge la show pale Royal Momos, au sio bana eh? Royal Momo inapatikana pande fulani hivi za JR kwa Mwarabu. Sasa wewe kama mdau wa music, mdau wa sanaa, mdau wa entertainment in town, unakaribishwa pale Royal Momos usiku wa leo kwa ajili ya kushuhudia show kubwa ya Aslay. Sasa kulikuwa na press conference ya Aslay leo mida ya saa 8 hivi. Aslay waandishi wa habari kwa ajili ya kwenda kujua mawili matatu juu ya maandalizi ya show yake, au sio bana eh? Sasa hichi ndicho ambacho kilichojiri kwenye press conference. Aslay amewashua mashabiki zake wa Town kupata bonge moja la show kutokea kwake, yani amefanya maandalizi ya kutosha sana kwa ajili ya show ya A-Town. Twende tukamsikilize Aslay. Yo Aslay, what's good?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuja Arusha, pia ni nyumbani kwa sababu ni kuna mashabiki zangu na napata nafasi sana kuitwa huku kuja kufanya kazi, kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nyumbani, naweza nikasema kwa najisikia vizuri. Kwa sababu mpaka tumeitwa huko ina maana tumekuja kwa sababu ya burudani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na mashabiki zetu waliopo Arusha, basi wategemee kitu kizuri tu kutoka kwa Aslay na Dogo Janja siku ya leo.
Na kwa yeyote yule ambaye ana mipango labda kukosa show ya leo, pia unamwambia nini cha ziada ili awe na mihemko ya kufika katika eneo la tukio?
Atakosa vitu vizuri tu. Kama tulivyosema kuna vitu vizuri ambavyo tumewaandalia watu wa Arusha. Kwa hiyo mtu atakayekosa siku ya leo basi amekosa vitu vizuri.
Na tunaona upo pamoja hapa na Dogo Janja. There any surprise labda mnaweza kawa mmeandaa nyumba yenu moja mkaperform kwa siku ya leo pia?
Lolote linawezekana, lakini mimi naweza tukasema tuseme chochote sasa hivi. Hizo vingine surprise kama ulivyosema, kwa hiyo baadaye watu waje tu kwa wingi.
Kwa muda gani ulikuwa hujafanya show labda Arusha, na kitu gani kikubwa sasa hivi ambacho utakuwa umewaletea mashabiki wako Arusha?
Mimi nafikiri miezi miwili nyuma nafikiri nilikuja Arusha. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo vile vitatu ambavyo naweza nikasema ni vipi ambavyo siwezi kuvisema, ndio maana nikasema vitu vingi wataviona baadaye.
Kwa nini sio sehemu nyingine yoyote? Kwa nini iwe
Kwa sababu ni Royal Momos na ndio sehemu ambayo wao wamefika.
Kwa Royal Momos kwa sababu pia ni uzinduzi wa hapa, ni grand opening nadhani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa wakazi wa JR. Unajua hii barabara hii ni kubwa sana, na huku burudani zilimisi sana, kwa sababu unakumbuka mara ya mwisho kulikuwa kuna club tu pale juu, lakini upande huu wa huku nadhani tulikuwa tumenyimwa sana burudani. Kwa hiyo tuwashukuru Royal Momos, naamini wakazi wa huku wataenjoy sana na wakazi wa sehemu mbalimbali Arusha. Nadhani wameweza kuheshimisha huu mtaa, kwa sababu watu wana soko sijui nini, lakini burudani sasa hivi itakuwa inapatikana hapa.
Na inaonekana Royal Momo wamewapa huduma nzuri sana. Hebu taja huduma ambayo the best ambayo umeenjoy sana Royal Momo waliokupatia.
Kwanza tumekaribishwa na vyakula vizuri, vyakula vya Kiafrika kitu cha kwanza, na ndo kitu kikubwa nafikiri Royal Momos ambavyo wanavifanya hapa ni vyakula vya Kiafrika, wanatangaza utamaduni wetu na baadhi ya vitu vizuri. Nyenyewe mmekuja hapa mmeona baadhi ya hata mazingira yaliyopo. Kwa hiyo ni watu ambao wamejipanga.
Umekula msosi gani leo mtaani?
Hapa ndo naingia sasa hivi. Kwa hiyo jana nilikula hapa, lakini leo sijala bado.
Ah, ulikula Ah, leo bado huja. Na unatarajia kula nini leo?
Makande.
Ah.
Labda sasa hivi kitu gani cha ziada kimekuvutia ulipokuja Arusha raundi hii tofauti na kipindi kilichopita?
Mimi imenivutia hii sehemu kwanza, kwa sababu nakujaga Arusha lakini sijawahi kufika sehemu kama hii, na nimekutana na vitu tofauti tofauti kama nilivyokuambieni, mavyakula ya Kiafrika. Sababu hapa unakuta hadi ugali wa muhogo, kiasi kwamba sidhani kama Arusha watu wanakulaga ugali wa muhogo, lakini hapa huko. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vimenivutia hapa Royal Momos.
Mashabiki wako hivi unahisi walioko Arusha ni wa kike au wa kiume? Wapi wako interesting sana na wewe unahisi?
Mimi mchanganyiko, yani wote kwa pamoja.
Mchanganyiko.
Dogo Janja, una maajabu gani leo bana?
Mimi kama mimi kiukweli, swala langu mimi ni burudani na watu wa enjoy. Mtu anapotoa hela yake aondoke roho yake imeridhika. Nadhani hilo ndo kusudio zuri zaidi kwangu. Kwa hiyo kikubwa ni burudani.
Bosi wa Momos, naona uko kimya sana. Unajisikiaje kuona vijana wameweza kufika tayari?
Well, Kikubwa na nawapongeza kwanza na nawashukuru ujio wenu na wito nilipowaalika. Lengo langu la kualika, ingawa nitaka nimwachie msemaji sababu bado nitaongea na nyinyi nikiwa na Mheshimiwa Waziri wakati wa uzinduzi, ningependa nimkaribishe msemaji na consultant wa kampuni aweze kuzungumza.
Karibu madam. Sogelea mic kidogo.
Asante kwa majina. Oh, okay. Kwa majina naitwa Elizabeth Ayo. Mimi ni consultant na event planner wa Royal Momos. Nimekubali kufanya kazi na Royal Momos kuleta professional yangu kwa sababu nimeona ni brand kubwa na kitu anachotaka kukifanya Royal Momos, mkurugenzi wetu Richard na Mrs. Richard, ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Wanataka kufanya food tourism ambayo it was my idea kwamba nije kupata mfanyabiashara mkubwa Arusha ambaye atataka kuimplement food tourism. Nilivyoweza kukaa na Royal Momos tukaongea vizuri sana na nikaona this is the best place for me kuweza kuweka input zangu na kuwa consultant wa hii kampuni kwa sababu inategemea kufanya food tourism nchi nzima. Kwa brand ya Royal Momos itakuwa nchi nzima Tanzania, kama watu wanavyoona KFC, wanavyoona McDonald's, ina maana Royal Momos itakuwa Arusha, itafuatiwa na Mwanza, itafuatiwa Dodoma na mikoa mingine kutokana na plan za kampuni. Kwa hiyo tuliona utalii wa chakula hauwezi kufanywa bila burudani. Nikaona wadogo zangu hapa wasikosekane kuwepo hapa. Kama kawaida, najua mtu yote akisikia anakula chakula anamuona Aslay, anamuona Dogo Janja, lazima afurahie. Kwa hiyo tukaona food tourism haiwezi kwenda bila burudani. Kwa utalii wa chakula unaendana na utalii wa burudani. Kwa hiyo ndo tukaona kwamba ni vizuri ni shauri kampuni iweze kuinvite wasanii wakubwa kama hawa. Karibuni sana Arusha.
Asante.
Royal Momos itakuwa inawapatia chakula ambacho hakitapatikana sehemu yoyote. Baada ya uzinduzi wa siku ya leo, tunategemea kutakuwa na vyakula zaidi ya 50. Mtalii wa kutoka nchi yoyote, mzawa wa kutoka mkoa wowote, ukija hapa Msukuma utakula ugali na samaki utakuta. Mtu wa kutoka sehemu nyingine zozote, umetoka Pwani, Dar es Salaam, utakutana na vyakula vya kutoka huko. Ukitoka Kigoma utakuta kibua hapa. Sijui mnafahamu kibua?
Makete vipi? Iringa.
Utakuta viazi vya kuchemsha na mahindi na maharage utayakuta hapa. Kwa hiyo tunategemea kwamba brand ya Royal Momos tutaikuza vizuri sana, na kwa sababu leo ni official grand opening ya Royal Momos, tukiwa na maambasada wetu wakubwa hapa Aslay pamoja na Dogo Janja na wasanii wengine wanaokuja, mtakuwa mabalozi wazuri sana. Hivyo tunawakaribisha watu wote wa mkoa wa Arusha wafike Royal Momos siku ya leo na siku zinazokuja, wasikose kabisa kwa sababu mambo ni mazuri sana. Karibuni sana Royal Momos, tunawapenda.
Umesema kwa baada ya uzinduzi wa hii show nzima kutakuwa kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Sasa na kwa leo sasa, kwa mtu ambaye amefika kwa mara ya kwanza kabisa na Rose Momo, ukiachana na performance za wasanii kutoka Aslay, Amin na Dogo Janja, kitu kingine ambacho anayefika leo atafaidika na kitu gani apart na performance hapa Rose Momo?
Kama nilivyosema, kampuni imejiandaa kufanya utalii wa chakula. Kwa hiyo tunachokizindua zaidi leo ni aina ya vyakula mbalimbali vya Kiafrika, vya nchi zingine mbalimbali vitakuwepo.
Na leo pia kitakuwepo.
Kwa hiyo tutakuwa tuna hivyo vyakula leo kama sample, ila siku zote zinazokuja mteja akija mchana for lunch, akija for dinner, atakutana na vyakula vya aina mbalimbali. Watu wanaodili na utalii wakiwa na wageni wao wanasema mimi ni Muitaliano nataka kula italic food, just call Royal Momos, utaweka oda yako. Unataka kula Indian food, just call Royal Momos, utoe oda yako. Kwa ndivyo itakavyokuwa.
Na ni kwa nini mmeamua kuja na kitu special kama hicho? Why? Kwa nini?
Chakula ni kitu muhimu. Watu wote tunafanya kazi kwa ajili ya chakula kwa sababu chakula ndo afya. Na kwa sababu Royal Momos imejipanga kutengeneza chakula ambacho chenye afya, chakula ambacho kiko sahihi, smart food ambacho ni organic food. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba sasa hivi watu wengi wanapingana sana na mambo ya uzee, kuharibu afya zao kwa ajili ya vyakula. Kwa hiyo tunataka kutengeneza hiyo group ya kina mama, kina baba, vijana wasiharibu miili yao, wapate chakula Royal Momos.
Uwepo wa vyakula vya asili kwa maana ya hii project ambayo umeitangaza iko inafanywa na watu wengine, lakini kama Royal Momos itakuwa na utofauti gani na watu wengine wanaopika chakula hiki cha asili?
Ndio. Ndio.
Kama nilivyosema, watu wengine wanaweza wakawa wanapika chakula kama Royal Momos, lakini chakula cha Royal Momos kitakuwa tofauti kwa sababu tunatumia organic food. Tunaposema organic food ni chakula ambacho kitakuwa hakijachanganywa na any processed food ili tuharibu afya za wateja wetu. Kwa hiyo chakula chetu kitakuwa kiko organic na kitakuwa kiko salama kwa ajili ya watumiaji.
Ukiachana na vyakula pamoja na performance, vipi kwenye upande wa yani security nzima? Yani mtu anayekuja leo, security unamhakikishaje kwa security itakuwaje yani, and ulinzi, ajue mtu anakuja na chochote kile ambacho it's safe kwake kufika hapa pia.
Ya, kama nilivyosema, mimi ni consultant na ni event planner. Naelewa mambo yote yanayohusiana na risk management kwenye event kubwa kama hii. Kwa hiyo tumejiandaa kwa asilimia kubwa sana, tuna ulinzi wa kutosha sana kutoka serikalini, kutoka kampuni ya WorldGuard Security na tuna mabouncer wa kutosha. Kwa hiyo security ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wawe na amani, ulinzi ni mkubwa.
Na kwa mtu ambaye hajawahi kufika labda eneo hili, urahisi labda wa kumwelekeza location kwa ajili ya kufika hapa?
Mtu yote anayekuja kutoka mjini au sehemu zingine mbalimbali akiuliza PPS au Radio Safina ni karibu na hapa Royal Momos, ni rahisi sana kufika, hapapotezi kabisa. Karibuni.
Ya tuseme madam, asante sana, tumefurahi sana kuona wewe. Tumemaliza jamani. Au kuna swali lingine lolote?
Asante, karibuni.